What point does a man stop feeling young? Because nobody sends you an email, nobody calls you to tell you, congratulations, you are entering the stage of your life where you will randomly make noise when standing up. No, it just happens. So today we are having that conversation and we are asking the question men joke about, but secretly think about it all the time. Is this really my life? Karibuni tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa. This is the only show that is a safe space for men. And today, we are coming to you live from Titanium Restaurant and Lounge. We are located at the Kenya National Theatre, first floor. And I am not alone. Kama kawa, kama dawa, I am joined by my ugly version.
Enea Bolingo.
And today we are honored to have, hey, huyu jamaa sijui nimuintroduce aje. He's a very good friend of mine. He's an actor, he's a content creator, he is a brand ambassador and nini nyingine nimesahau. Karibu kwenye jukwaa, Blessing Lung'aho. Eh?
Hatari sana.
Karibu Kenya. Unaendelea? No, nataka kuambia mzae karibu Kenya. Mzae is back. Eh? Umekuaje baba?
Uko area.
Alikuwa ameenda kuroga watu huko Kongo.
Jamaa alikuwa Kongo mti yangu for 6 weeks, but hatuja shoot for 6 weeks because mzee hajakuwa bana.
Eh?
Eh, umekuaje?
Iko fiti fiti.
Maisha nakupelekaje?
Maisha iko sawa bien.
How's life the other side?
Tuko hiyo age. Life huko ni watu wanasuffer.
Shava shava.
Umesema na kila mahali.
Yeah, huko watu wanasuffer bana. Nyinyi hapa mna bahati, huko watu wanasuffer.
Wanakapitia pitia.
Wanapitia pitia.
Blessing. Karibu sana Wababaz.
Asante sana baba sio.
Maze tumetafutana for long maze.
Mimi si mbaba, mimi ni youth. Mimi ni youth.
Sawa.
Mimi sitaki kukaa na nyinyi watu wazee.
Kuendelea na hiyo topic. Unajua nikienda kwa Blessing akikuja, yeye ndiye alikuwa Mr. Romantic kila saa, kuchukua ile place ilikuwa ya Makbul.
Ehe. Oh, huyu jamani wewe ndio ulifutia Makbul kazi.
Mimi nilikuwa Alejandro.
Yeye ndiye alikuwa achukua Leandro. Sasa hii kwa audition mimi na yeye fathers.
Eh.
Fathers, pangeni line hapo. Tuko mimi na yeye kwa line.
Penye nilijua ni mbaya. Penye nilijua ni mbaya. Ni pale niliona sasa Blessing na Raymond Ofula kwa line moja sasa
Sinakwambia Zamani nilikuwa nakuja ananiambia, "Mazee, wewe una bahati. Unajua nyinyi mko wachache, audition yenu mnajua sasa tunasema kwa leo wanasema hawa zae. Watu waingie mapema or else hawa kwa youth huko wengi." Siku hizi nikiangalia line nyuma yangu hapa ni Blessing.
Unaona mjamaa kwa hapo hivyo tu mtu yangu ametulia roho safi.
Nachwaga.
Nimewekwa hapo juu ya talent.
Para ya chwaga.
Lakini look bado ni 25.
Akwenda na chwaga wote. Kwanza chwaga vile zile na kipara.
Choga amekuwa na kipara 13 years.
Ah,
Chaga alipatiwa ID nga kipara kama.
Unasema hapo amefika hata 18.
Ai!
Waliona kipara akasema wewe ni mzee.
Alipatiwa, unajua ile waiting card. Ukipatiwa waiting card kipara ikaanza.
Na vile ushai.
Hey, hapana. No, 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 no. Wababa, karibuni sana. Blessing, kwa wale wakujui. Who is Blessing?
Ah, ai.
Who is Blessing? Kwa wale wakujui.
Kwa lakini jiko ni inaonyesha wapi Vietnam?
Nimesema tu.
Waki Google Blessing itatokea Mr.
Ah, ai.
Wall.
Ah, wewe baba, wewe mimi nakupiga. Usijidanganya tu tiona mbona ni mzee. Mimi nitakupiga.
Blessing ni jambo wetu sana.
So kwa wale wenye for benefit of doubt, kwa wale wenye wakujui, who's Blessing Lung'aho?
Blessing Lung'aho is an upcoming actor. Nilikuwa kwa show moja inaitwa Maria.
Maria ulitesa.
Hey.
Wamama walikuwa alia.
Wewe ndio historia wa mama. Wewe, huyu jamaa hapa kwa retirement home.
Blessing.
Mimi sorry ya mama sigusi.
Ah, unasikia bana.
Blessing.
Huku kaa huyu.
Alikuwa anatembea town.
Umesema usitembea na tao.
Na kwa tumeenda harusi nyingine hapo Kitale.
Ai ai ai.
Sasa watu wako tu Blessing, Blessing.
Vienyeji wamekotoka.
Sasa wale wa mama wazee hao ndio wananikumbuka wale. Hao wale nikumbuka. Wale ndio kwa Blessing. Wale wa mama wazee wale walikuwa wanaona KBC.
Hapana, walikupiga nduru snake.
Wale walikuwa wanaona KBC. Siku ya VOK.
Huyu kijana huyo.
Ah, siku ya VOK, utakumbuka. Lakini watu pia wako na Blessing hapo wale.
No, but unajua like in our industry every generation iko na ile brand. Na ni kila pahali. Hata boxing kuna time ilikuwa Mike Tyson. Kulikuwa na maboxer wengine lakini brand ilikuwa sasa Kenya kulikuwa na Raymond Ofula.
Yes. Mike Tyson. Siku hizi ni
Ile time yenye Mzae kwa cheza snake.
Hiyo ya mzae. So utasema mzae ameshika moto.
Aya. Alafu unajua sasa saa hii God amenipatia ile favor, ile grace. Ile ni yangu sasa.
Amen.
Si ati Benteke ashoot.
Yeah.
Ni sasa ile brand mnajua ni Blessing.
Ni Blessing. Ah, karibu, karibu, asante. Nzuri sana. Hiyo nzuri hiyo. Umeanza vifiti sana. So today tunataka kubonga story ya midlife crisis. Are men really okay? Blessing, are you okay?
100. 100.
Unajua tumezoea kusema tu, oh, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Are you okay? Mzee uko sawa? Kongo ama Kongo?
I think kila mtu yuko okay as long as you accept some things in life. Lazima uta change. Death is inevitable. Unajua vitu kama hizo uki accept kwa life, unajua? Ukikuwa myoung kama
Mimi niko 25.
Blessing hapa.
But the name
Ukikuwa kwa ile kazi ingine unachora Roman numbers ikifika 6 una lakini ukishafika age ingine ni moja tu, ile ingine ukianza kusumbuliwa unaenda kuona CNN na wacha nikuone TV na So lazima ukubali hizo vitu zina change.
Wacha nione TV.
Unajua nimemwambia watu hata kama tuko young, kama mtu kama JR hapa akienda kwa urinal anachora 1 mpaka 10 pale kwa ile wall ya juu, lakini ukishazeeka unachora tu 0 hapo chini.
Ile wall ya juu.
Kuna kitu mzee amesema, sitaki ipotee. Mzee amesema kitu ka death is inevitable. Nimeenda funerals kadhaa na mzae, tulienda ya Kone. Juzi kumekuwa ya Bilal.
Yeah.
And these are people tulikuwa tunadhani tutaona the long walk now.
In fact, tulikuwa tunadhani utaact nao
Milele mpaka mzeeke. Yeah.
But hii kitu inakupiganga, inakupatia realization ya hii kitu si forever.
Yeah.
Leo niko Wababaz, kesho mtakuwa mnanibeba pale Eldoret mnasema hey.
Tufyakwa.
Alafu problem tena ukishaenda watu wanakusahau within a short time.
Haraka.
Watu songa kama injili.
Sisi ile kitu tuko nayo tu bahati ilikuwa bado program za kitambo. Lakini ukikuwa imagine huko kwa hizo vitu zinaonekana kitambo, watu wanakusahau within a short time. Watu wamekusahau na watu wameendelea na maisha.
Yeah. True. Yeah.
Ni kama ukua.
So kuna kitu yenye Blessing umeanza kusema you are 25 and I want to ask you a question.
Yeah.
When you were Na amesema hivyo, si ndio?
And you go 20?
Si amesema team yeye ako 25.
Kwani nyinyi mlinizaa? Mbona mimi si Gen Z?
No, mimi siargue na wewe, siargue na wewe. That's why I want to ask you a question.
To the power of 2.
Exponential potential.
Ni hiyo tu to multiply by 2. Equal 45. When you were 25, what did you genuinely think your life would look like at this age?
Yeah.
Sitaki kutuambia miaka yako, lakini penye umefikia saa hii, when you were 25, ulikuwa unafikiria life yako ingekaaje?
Okay, so when I was 25, sikuwa na idea ndawahi kuwa msanii. I'm a trained accountant.
Yeah.
So I just finished. Nilienda shule nikifikiria mi nitakuwa bank. At 25 I was just finishing accountant.
Utakuwa accountant.
I was just finishing my
Na saa hii teams unapeleka kwa nini? Kwa cyber wakutegezee.
Sasa nikiona balance sheet na faint. I just finished my postgraduate degree and I was thinking, mazee, this is gonna be the life. My life is gonna be one way, one direction.
Sasa hiyo umeenda kwa Onyango hapo kushona zile suti zina mapads hapa.
Ay, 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 ay.
Unajua utaingia kwa ofisi.
Wale wase nilihudumia kwa bank najua wanaangalia TV wanacheka.
Huyu kijana alikuwa na sarakasi sana. Huyu teller, teller number 10.
And the thing they don't tell you is when you join a bank, lazima uuze loans, lazima uuze accounts. Ilikuwa kazi ngumu.
Yes.
Then unaweza amka Monday upate email imeandikwa red.
Si rahisi.
Hiyo ni disciplinary action.
Wewe.
Sasa hii naamka Monday wanaambia Blessing kuja sets kuji.
Siku hizi unajua ndio nasemaga ukisha grow, unajua kama sasa hii tutaingia hiyo topic labda hiyo watu wakisema usual faces, usual faces. Unajua ukisha grow uko ndani ya industry kama wengine wetu, kuna vitu lazima zinaingia. Unajua saa 6 na kunywa kahawa black.
Yeah.
Na hata nikifanya advert mwambiaga by this time
Yes.
Anakunyonga Fanta pia.
nakunywa kahawa black, at this time nakunywa Fanta hii, at this time ndafanya hii kitu, unajua nataka huyu na huyu aniongeleshe.
Yes.
Unajua ni kama mwa ameongea tufanya movie na kina Angelina Jolie, aliona jamaa wa sound huyo tu alikuwa anataka mguze amweke hiyo Ikabidi production wamchukue permanently waende kufanya hizo vitu zingine zote.
Yes. Yeah.
Because huyo alikuwa anataka mguze, because akimuona inampatia morale yuko Africa.
Oh.
Unaona? Lakini unaona yeye ni star, so hizo vitu anasema.
Yes.
Jaribu kuambia watu wa production hii hapa, huyu jamaa anasumbua.
Wewe utatangazwa industry mpaka ufurahie.
Lakini because hizo vitu zinakuja na age.
Unasumbua.
Na ndio tulikuwa nasema hapa na Humphrey, huyu jamaa yu naye hapo chini.
Yes.
Sasa hii nimefika stage nikikuja kwa set lazima niwaambie ndalala for one.
Miaka imekataa.
Hakuna, miaka imekataa.
Magoti.
Hiyo miaka imekataa. Hiyo story hii nimetoka lunch mnaniharakisha sasa.
Hapana.
Ana vehicle hiyo nimeorder next. Lazima niweke hiyo inakaa ANB huko juu. Nimeweka paka kitanda, ina tent. Ina yaani lazima nilale for 1 hour. After lunch. Hiyo story mnaniharakisha iwe.
Hiyo tulia tulia bana.
So AD ajue huyu jamaa amezeeka, anawaka after 1 hour. Unajua mimi ile nguvu ilikuwa hii nguvu ya Raymond mimi nimeshindwa.
Imekataa.
Mimi nimekataa. Na siku hizi sinanga shame, sio cheka na sialo.
Yes.
Inafika pale tumekaa kwa set hivi, umelala una shame. Zamani unalala unakuwa flat, siku hizi una shame. Nalala.
Unalala roho safi.
Ah, roho safi.
So at what point did you first realize you are no longer a young man?
So mimi naweza kupatia na story yangu nikikuwa miangu, unajua sisi ni watu wa Buru. So that time ulikuwa na wish ukuwe 18 ndio uingie kwa bar. Because huwezi ingia kwa bar, huwezi enda out, unajua unakaziwa. So ile ID, yani ulikuwa unaenda kutafuta siku zetu ID ilikuwa inapatiwa na tu on Tuesday.
Yes.
So lazima ikikosa hii Tuesday, unakuja next Tuesday ingine.
Mpaka ile next.
Na huko tena huwezi enda na nywele kama hizi za kina Lulu, nywele na kasiki waya.
Utarudishwa.
Utarudishwa. Ilikuwa lazima unyoe, ufunge tai.
Halulude.
So mimi nilichukua ID na jamaa wangu mmoja, best yangu sana aitwa Abraham Muthoka. Budaka alikuwa mkali.
Yeah.
So tumekuja pale kuchukua ID, tumevaa tu mashati, budaka amevaa tai. Mnafungua tai kwanza ndio mpigwe picha ID.
Yeah, ID.
Hakuna tu story ati sijui ma t-shirt. Ah, hiyo ilikuwa zi.
Hapana.
Dem lazima toe earrings. Hizo zilikuwa hizo siku za siku. Unajua hizo siku watu wana mastuds, sijui nini. Dem ilikuwa lazima utoe earrings na vitu kama hizo. So ulikuwa unataka ufike hiyo 18.
Yeah.
So then unafika 18, una enjoy, yani umekuwa adult. Kidogo 20 inafika. Bado na enjoy. 25 responsibilities zinaanza kuingia.
Zinaanza kuingia sasa.
Unaanza kuona hapo mambo inaanza kuwa ngumu. Nao ukifika 30 una wish ungerudi tu hiyo 18. Alafu ukifika 50 sasa, unajua mko mteremko, mko pale road, mnaenda because best wako ameanza kudai, vitu zimeanza kuchange kwa body yako, unajua you're no longer interested na madem vile ulikuwa unaona, unaangalia stories za una invest more.
Ndio sisi hawa. Yes.
Unajua watu hiyo wameanza kuwa waki na watu wengine na vitu kama hizo.
Yes.
Sasa hiyo ndio change, unajua hiyo hauwezi enda kwa choo tu speed speed kaki na JR na utoke. Lazima usimame hapo tena for 1 hour.
For 1 hour.
Zile za mwisho zika
Unaisummon kama spirit. Raba baba baba santa raba baba.
ndio itoke. Ndio itoke, unless utajikojolea, unajua. And then tena inakuwa sahi at 50s hauwezi toka tu hapa niende.
Yes.
Lazima nipitie choo kwanza.
Yes.
Niende.
Huwezi toka unajisikia.
Hauwezi toka tu hapa unajisikia kama wewe ni myangi. Lazima upitie choo kwanza ndio uende.
Ndio
Unajua? So hizo vitu zinakuja na age.
Ni kama age. Unajua, yani kitu yenye tu utastukia imekupata wangu prepare for it.
Utastukia. So the best thing ni kuwa usiwahi regret au kufanya hizi vitu.
Yeah.
That's what mwambia watu, kuleni raha saa ile wewe bado ni miyangu, unajua?
Yes.
Because hizi vitu ni mbaya sana nipate uko age fulani, ati sasa unaweka earring. Sasa unagundua bangi kama uko age fulani. Unajua hizo vitu unafaa kufanya kama uko mtoi.
True. Kama uko mtoi ya.
Ukisha grow unasema yenyewe tulifanya, unajua? Lakini sasa problem unapata watu wengine wa kufanya hizo vitu sasa baadaye ndio kuzifanya saa hizi.
Sasa unakuja kuzifanya saa hizi. Bleso, kuna ule msee mwenye uliimagine utakuwa.
Yeah. Yeah.
Eh? Na kuna ule mtu mwenye wewe ni saa hii.
Yeah.
So what's the big difference? Ni difference gani una feel iko between the person you imagine to be and the person you are right now?
Nilikuwa nadhani niko na free will. Nilikuwa nadhani naweza set a plan in motion alafu vitu, as long as I put effort, vitu zita follow certain way.
Yeah.
That's not how the world works.
Okay.
Yeah. Ka for example, vile mi niligundua nimezeeka, ulikuwa unaonanga ma scenes kwa call sheet, character yako anakimbia.
Yeah.
I like, ah, sahii mi huzieka na color marker na zisakol, najua ni siku gani.
Na ni saa ngapi? Alafu Bena ukiniita niambie Blessing niko na event saa 2. Sikudanganyi, saa 9 nalala.
Yes.
Ndio ni usiku nisilale kwa event. Hapo nikaanza kugundua haiendi vile unapanga.
Yeah.
Na ile kitu ili heartbreak the most. Unaamka one day, unaenda na mama yako shopping. Akifika kwa tila na kuangalia. Hey, I'm children.
Mimi bado ni mtoto.
Bwana, hey. Ati hizi zote umenunua ukifikiria ni mimi. Na arudi ati haingii kwa mfuko. Ni azike msanii.
Wewe si unafanyaga kazi.
Na sisi tukienda nyumbani akwambia pole. Yeye anaendelea life yake. Hapo nikagundua iendage vile umepanga.
Sijui kama pia nyinyi mmefika ile point ya lazima ukumbushwe.
Oh.
Lazima ukumbushe ama phone hapo. Ukiona to do zile uweka hapo to do kwa day. Ni kubwa. Inakuja kwa leo lazima uchukue hii dawa, lazima ufanye hii, lazima ufanye hii. Unaweza kusahau.
Okay, sijafika kwa dawa. Unajua mzee akula Viagra.
Yeah.
So ile kitu mimi nakula ni kitu ya kufanya ni reduce bana. Bana energy bado iko.
Juu by the way,
So ya ku reduce hapo ndio kuna problem.
I think mimi nimefika hiyo point ya kukumbushwa vitu. I can talk to you now. Tupangane next Tuesday. Semeni aje, next week on Tuesday tunapiga kitu fulani. Haki ya nani usiponikumbusha during the week. Haki inaenda hivyo.
Okay.
Kwa lazima kukumbusha ama saa zingine unataka kupigia Blessing lakini umesahau jina yake.
Hiyo inaenda hivyo by the way. Hapo hujasema.
Lakini hujui umemsave aje. Unajua, sio unaweza kwenda pale kwa contact. Unajaribu kuangalia ile kitu mlikuwa mnaongea.
Ndio hiyo midlife crisis.
Kahawa. Unaenda kwa kahawa, at least WhatsApp inakwambia kahawa, unaangalia kahawa kutoka 2020, 2026. Una Blessing. Blessing, unajua?
By that I start accused. You know, hata mimi kusave wase like na kusaving na penye nimekuget.
Hata pia mimi.
Like tukipatana, for example, tumepatana hapa KNT. Nitakusave Blessing KNT. So that nikitaka kukupigia simu nitakumbuka, nilimit naye KNT, nitaenda nimesave KNT, nikurudi niandike hapo KNT, no hizo jina zote nilimit KNT
KNT, yeah.
Wacha nikwambie, the worst thing is nimeongea na nyinyi mkasema ni mtanipigia Wednesday.
nilipata.
Wednesday niangalia simu sema Benteke anataka nini? Huwa alipigia kwa nini?
Hapo unajua kimechemka.
Huyu jamaa tuliongea. Naanza kumbuka I had to get someone like vile jobs zetu kuwa.
Yeah.
Had to get someone anikumbushange Wednesday uko na shoot, Thursday uko na audition, Friday una shoot.
Yes.
Watu walikuwa wanasema nimeringa. Sasa kila mtu pia hao wanasemaga because I don't know.
Yes. True, but nakumbuka kuna time Kawali niambia hizi vitu unahitaji. Nikamwambia sipendangi hizi ma PR manze. Hizi ma highlight mimi huanga sizipendi. So do hivi mimi nitajisort. Manze until nishikishe watu handi ndio nilikuja kujua we huyu PA mwenye wanga tuna ignore ni very very mtu tu akukumbusha tu ni aje, siku fulani unafaa kwa mahali fulani. Basi huwa nanga tukiifanya tunaiona ni kama ni star ni nini, hapana.
Ka leo Alulu amenipigia anambia halo, unataka nini? Atawaambia. Ati nilicall jana umesahau. Ambaye nimesahau nini?
So niwaulize, of course kuna ule mse mwenye ulitaka kukua na kuna huyo mtu mwenye uko sahi.
Yeah. Yeah.
At any given point ushaika chini ukaregret, ukajiambia manze saizi nilifaa kukua far.
Mimi sijai
Ushaika chini ukaregret mzae?
regret. Me I think ningeanza acting mapema. Unajua days zetu ilikuwa lazima uende college.
Yes.
Ufanye vitu zingine, unaweza ambia yako acting.
Yeah.
In fact, in our time mtu tu alikuwa ana encourage hiyo mambo ya acting sana ilikuwa Lupita.
Yeah.
Budaka alikuwa kuja theater, anamcheki nini. Hata nakumbuka akifanya nini? Akifanya hii nini yake ya shule hii. Ni kama hii kazi ya mkono hii ni kama nini? Si alikuja kufanya hapa na kina Sami.
Yes.
Hapa KNT.
Yes.
But budaka alikuwa amemencourage. Sisi ilikuwa lazima usome. So na tulifanya pharmacy.
Bado na kamingi theater, prof bado kuja theater.
So mimi nikafanya pharmacy ndio pale, lakini si kitu ilikuwa.
Sio kitu ulikuwa unataka.
Si kitu ilikuwa pale. So mimi nilikuwa nimejiona na kama na mimi usemanga nilikuwa nimepostiwa sijui Yala. Sasa imagine ningekuwa huko Shago, sasa ningekuwa na wife karibu nne, watoto karibu 17.
Kumbe unajijua.
Right. Sina yuko life ni rahisi.
Yeah.
Imagine.
Kwa baa kuna bia zako ya hizo za daktari. Unajua
Kuna kwa true.
kuna jamaa wangu mmoja kwa mfano, yeye ni doctor aliniambia hiyo kitu ilifanya aka resign. Because wewe ni mtu mkubwa huko Shago. So mtu anakuja anakubuyia ma MPs ziko kwa bar. So ukikuja una crate ka sita.
Yeah.
So hakuna siku ile unakuwa sober. Kuna hii kitu itatumaliza. Akatoka job akakuja Nairobi. Unajua? Kwa huko wewe ndio kila kitu.
Wewe ndio kiongozi.
Wakiwa na meeting hii ya government, wewe pia una kiti yako hapo. Unajua kila mtu amekuweka kiti. So hiyo ndio kitu mimi naona gari tungekuwa.
Yeah.
Eh?
But you no longer regret about it.
Hapana.
Wewe wangu na regret?
Okay, mimi sasa yangu ni opposite. Sijai regret kitu nimefanya na regret hiki vitu sijafanya.
Wow.
Ile ya like, 2 years ago nilikuwa na chance ya kuact na wewe show fulani.
Yeah.
Nikaringa juu ya do. Itaniuma.
Yeah, true.
Nilikuwa nikae na kuna day nilikuwa nikae na mzae tukule fish. Nikamwambia, "Hey, mzae, acha nikimbie home traffic." Hizo ndio vitu mu regret.
Yeah.
Sijawahi regret kitu ati I did something and regret, never.
But umesema ni important. There are things that we normally take for granted. Especially hii time yetu ya penye tuko sahi in life. Kuna vitu mingi sana huanga tuna regret. Unaona hii fact ya kukaa tu chini ku have time na best yako. Itafika time hawa say unajua unaona mimi penye najuanga maze kimeanza kuniumania the moment nianza kuzika mabeste wangu. The moment nianza kuzika mabeste wangu naanza kujiambia kitu kama kenye tu umesema tu yenye na regret kuna kitu sikufanya.
Yeah.
You know the moment unazika best yako unajiambia manze jo hapo hivi niliweka kiburi.
Yeah.
Badala ningekuwa the bigger person, huyu msee angeenda kama tuko hivi. Unaona?
Kama mi niko na crew ya watu waitwa High Table, wenyewe baba mko hapo.
Yeah.
When we make time and meet each other, it's not easy.
Yeah. Yeah.
But later on after a year, ni memory nitakumbuka, ah, nilikaa na mabest yangu bana. Unaona?
Na hiyo high table unaona venye inakuanga venye tunafikanga kila mtu ana suspend maisha yake, ana suspend maturity yake. Tunakuwa watoi for us tunajikumbusha madhe there is life.
Unajua kama hivyo ndio dokta wangu physician alikuwa ananiambia. Kwambia mnajua nyinyi mna dedi because mna hiyo pressure ya life na nani.
Yeah.
Sasa mkishafika age nyingine, ma friends zako wale mlikuwa nao mkicheka.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inasaidia.
Yes.
Getini time, unajua. Hata mkae pamoja, mkule kuku, mchome, mget hiyo time. Sisi tunajifanya tuko busy.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ndio tunapatia stress. Na ndio tulisema as you grow old, watu wengine wanapata experience kutoka kwako, unajua.
Yes. Yes.
Wanakuwa free, wanakuambia hapa nimelemewa na wife na nini na nini. Unajua because men waongeangi.
Yes, true. True, true.
Anajiwekea ndani. Lakini sasa unajua mko free hivyo, mkimeet hivyo, mtu anaweza kusaidia kwambia hapana, situation yangu nilifanya hivi na hivi na hivi, unaona?
Yeah, yeah. Yes. Yeah, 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 yeah.
Ni kama tuseme kama huyu doc huyu wamemblame sahii, sijui ameua wife ama nini. Na kumbe wife alikuwa anamtandika.
Yes. Yeah.
Mabesti wanasema tujaribu kuambia huyu jamaa atoke, lakini because alikuwa anaona maybe ni orphan, hataki kuacha mtu wake peke yake struggle kama yeye na vitu kama hizo, maybe hizo vitu msukuma.
Yeah, yeah.
Lakini unaona mkikuwa pale si advisiana hata hapo kwa hospitali, si advisiana hapa hapa.
Yes, yeah.
So hivyo ndio inatakana, unajua. Kwa sisi hata saa zingine si ukaaga na mtu anakuja demu yangu tunamwambia, "Hey, huyo si ndoto yako bwana." Unajua? So mna advisiana, unaambia, jaribu sasa upande juu kidogo.
Upande juu kidogo,
Kidogo.
Yeah.
Kwa sababu pahali sasa unawachana na wasichana wadogo, sasa unaendea wajane. Unaendea wajane.
Bwana wajane.
Mama wa wajane sasa.
Kuna kitu umemention hapo hivyo. Nini hiyo kitu kuna kitu umemention about making it. Na since you guys are in the limelight, unaona kuna perception inakuanga huku nje. Unaona nikiona Inea, nikiona Blesso kwa TV na assume hawa say wame make it.
Wame make it, yeah.
What does make it mean to you people? Ku make it ni nini kwenyu? Because unajua saa zingine kama sisi wenye tuko kwa industry, kuna ule mtu mwenye anakam kwa industry because of fame, kuna ule mwenye anakuja because of dough, na kuna ule mtu mwenye anakuja because ako na passion ya hii kitu. Unaona all of them, hii kitu inaitwa making it, it's different to all of these people. Kuna ule mtu mwenye yeye alikuwa anataka fame, as long as ameonekana kwa TV, he or she is good. Unaona? Na kuna ule mtu mwenye ni passion yake kufanya hii kitu. So hii kitu yenye watu wanakaa huku nje wanaangalia, wanasema making it. Unaona? Because people watu wanga wana assume kuna vitu mingi zenye making it means.
Yeah.
Unaona? For example, mimi na expect mzee yako anaendesha gari yenye iko A B C D E F G H. But mzee amekwama na ile Passat yake. Kwa nini? Hataki kujua kwa nini mzee yako na hii Passat. Una get? So nataka kuuliza hiyo swali yenye wase wengi huku nje wangu waulizi. What does making it mean to you people?